Chama cha Walimu Tanzania CWT, wajibu na haki.
Waswahili wa kawaida wanasema ni heri tisa shika kuliko 10 nenda rudi. Mwenyekiti wa mkoa amesema na mimi niseme, united we stand, divided we fall, and never wish to fall at all. Lazima tuwe na akili ya pamoja na tuache habari ya mob psychology, haisaidii. Kwa maana gani? Wewe peke yako huwezi kujitetea kwa haki yako unayoitaka au maslahi yako unayoyataka. Peke yako huwezi. Unahitaji chama, na sio tu chama, chama chenye nguvu. Watu wote ambao huwa hawawachii watoto wao urithi wanaitwa watu wabaya. Wazazi wote ambao hawana plani ya kuachia watoto urithi si wazazi wazuri. Waachie, wakiharibu waharibu wenyewe, lakini kwa wajibu wako huo umewaachia. Chama cha walimu, ingawa wachache wanapiga kelele, lakini kina majengo kila mkoa wa nchi hii. That is investment. Na kwa bahati mbaya wanaopiga kelele ni wale ambao 2% yao haikuwahi kujenga yale yaliyotangulia, lakini walioyajenga leo walikwisha staafu, hawapo. Wanaopiga kelele ni wale walioachiwa majengo. Vyama vipo zaidi ya 33. Kitafute chama kingine chenye majengo hayo. Ukikikosa, sikia fahari ya kwamba wewe ni mwalimu na yapo majengo ya walimu kwenye kila mkoa. Hiyo ni faida kwako. Tujapopita sisi na kustafu, wewe ukabaki kuwa mwalimu kwa miaka 20 ijayo, yale majengo unaweza ukaamua ama uyabomoe, maana hayana maana kwa akili yako, au uyaendeleze na upange plani inayoweza kuwa nzuri kwa manufaa yako katika muda ulionao.
Wiki hii ni muhimu sana kwa ajili ya kusikiliza na kutolea majawabu sahihi ya kero au changamoto, ufumbuzi na upatikanaji wa majawabu sahihi ya kero au changamoto zinazohusu walimu. Na hii pia itawaletea utulivu walimu wetu katika maeneo yao ya kazi, na hivyo kuongeza ari na motisha ya utekelezaji wa majukumu yao ili hatimaye kuongeza ufaulu katika masomo ya wanafunzi. Kwa hiyo kama alivyosema makamu mwenyekiti, kwa kweli kliniki inatibu vitu vingi, mnamtibu mwalimu, mnampa utulivu, lakini sasa inaenda kuhusu jamii kwa sababu sasa ndio wanakaa na watoto wetu, kwa maana kwamba kufundisha watoto wetu. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa ameendelea na anaendelea kutatua changamoto za walimu. Mfano, katika kipindi kifupi ambacho yeye ameweza kukaa katika uongozi wake, amefanya mambo yafuatayo kwa walimu. Amepandisha vyeo vilivyokuwa havijapanda tangu 2016, alirejesha nyongeza za mishahara kwa walimu, ametoa ajira kwa walimu, zoezi ambalo bado linaendelea. Nafikiri tuna ushahidi mkubwa sana katika sekta ambayo imeajiriwa watu wengi ni walimu, ambao kabla hapo ilikuwa imesimama kidogo. Lakini ametoa madaraja ya mseleleko au vyeo kwa walimu ambao walikuwa wamesahaulika. Lakini amerekebisha kikokotoo kwa wastaafu kwa kukipandisha kutoka asilimia ile 33 mpaka asilimia 40. Lakini pia amelipa madeni mbalimbali ya walimu, hasa yale yaliyokuwa sugu. Kwa hiyo hayo tunayatambua, na kwa kweli kwa niaba ya walimu wote tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Natambua kuwa kliniki hii itasikiliza na kuzipatia ufumbuzi kero za walimu zinazohusu masuala ya kiutumishi ambazo kimsingi zimeshatajwa kama upandishaji vyeo, mabadiliko ya muundo ya watumishi, madai ya malimbikizo ya mishahara na mishahara kutokuhamishwa na kero nyingine. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba wenzetu mtatatua kero hizo zote kama ambavyo imeshaelezwa na wenzangu. Ni matumaini yangu kuwa uwepo wa kliniki hii, kero au changamoto za walimu zitaendelea kutatuliwa kwa ubora wake.
Aidha, ushirikiano wa sekta katika masuala yanayohusu walimu utaendelea kuboreshwa kwa maslahi mapana ya uboreshaji wa elimu Tanzania. Na kwa kweli kwa maslahi ya muda natamani sana niwe brief, lakini nichukue fursa hii kuomba timu ambayo mnajiita kikosi kazi, walimu hao wote wafikiwe. Natamani sana, mwenzangu mmoja amesema natamani sana, jana niliomba, nitafurahi kusikia walimu wote wamefikiwa.